Usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite, usinipite Bwana, oh, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite, usinipite Bwana Yesu, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapobariki wengine, usinipite, usinipite Bwana, usinipite unapoinua wengine, usinipite, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, aha, usinipite Yesu, usinipite Bwana, oh, usinipite unapogusa wengine, oh, nami usinipite, usinipite Bwana, usinipite, usinipite, oh, unapogusa wengine, nami usinipite, usinipite Bwana Yesu, usinipite unapogusa wengine, oh, nami usinipite Bwana, usinipite unapoinua wengine, usinipite, usinipite Bwana, usinipite unapobariki wengine, usinipite, usinipite Bwana, usinipite Usinipite unapohurumia wengine, oh, usinipite, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, usinipite Yesu, usinipite Bwana, oh, usinipite unapogusa wengine, usinipite, usinipite, usinipite Bwana, usinipite. Oh, unapogusa wengine, oh, nami usinipite, usinipite, oh, unapogusa wengine, nami niku. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 18 mstari wa 3, Biblia inazungumza habari za Ibrahim. Anasema Ibrahim alikuwa anamwambia Mungu akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Kama nimeona fadhili mbele zako, alikuwa anamaanisha kama nitapata kibali mbele zako, if I found favor in front of your sight, please do not pass me by. Natamani tukamwambie Mungu asitupite siku ya leo. Tunapoanza maombi yetu siku ya leo, tukamwambie Mungu asitupite, Mungu asituache, Mungu asitupungukie, Mungu akatujaze. Jana nimepokea shuhuda nyingi, watu wanasema pastor, umemaliza kuomba, lakini sisi tulikuwa tunaendelea kuomba. Kuna mtu akasema kwa mara ya kwanza jana pastor, nimenena kwa lugha. Sijawahi kunena kwa lugha, lakini jana wakati naomba Roho Mtakatifu anijaze, kwa mara ya kwanza nimeweza kunena kwa lugha. Sijui una uhitaji gani siku ya leo. Tukamwambia Mungu asitupite. Kama Ibrahim alimwambia Mungu usinipite, na wewe unaweza na unayo nafasi ya kumwambia Mungu asikupite. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu usinipite, mwambie Baba usinipite, mwambie Yesu usinipite. Kabidhi familia yako, kabidhi watoto wako, kabidhi biashara yako, kabidhi nyumba yako, kabidhi ndoa yako, kabidhi masomo yako. Mwambie Yesu usinipite, Yesu usinipite, Yesu usinipite. Fungua kinywa chako, zungumza na Mungu wako. Riko mayande reboshata, roko ribasaya nderebosia, riko payande reboshata, riko sayande rebosia, rekere boshata raba yande rekaya mayando, riko payande rebosata, roko payande reboshata, roko sitora baba, roko payande reboshata, reke mayande rekaya mayando, roko sitore bakariaba. E Yesu usinipite, e Yesu usiniache, e Yesu usinipungukie, e Yesu usiniache. Nipe kukuona wewe, nipe kuona wema wako, nipe kuona uwepo wako. Yesu usinipite, usipite huduma hii, usipite watoto wako, usipite kila mmoja anayeshiriki maombi haya, usitupite siku ya leo. Tupe kukuona wewe, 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 tupe kukuona wewe. Ora basheterebosa mayande rekaya mayando roko sitarabakaria rekerebo shetereba oribasayande rokoriba Rokorabasaya nereboshata. Rekerebosito reboshata. Rekerebosaya nerekapa. Rokoribasatereboshata. Rindo rakaya mayando. Rindo rakaya mayanda. Rindo rakaya mayanda.
Neno lako Bwana
Rokosito reboshata.
neno lako Bwana kwa
Rekerebosito rebokoria. Rokoribasayandereboshata. E Yesu, usinipite.
Bwana
E Yesu, usinipungukie. E Yesu, usiniache. Yesu, nikakuone wewe. Orabasheta rokoribasai, katika jina la Yesu.
mwanzo Amen.
Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Yesu, oh Yesu, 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 nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Ita Yesu, Yesu, hey. Yesu, ewe Yesu, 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 ewe Yesu, Yesu, oh Yesu, ewe Yesu, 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 nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Yesu naliita, nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Ita Baba, Baba, oh Baba, e Baba yangu, Baba, oh Baba, ita Baba, Baba, oh Baba, e Baba yangu, Baba, oh Baba, naliita jina lako, nami niwe salama. Yesu naliita, nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko tayari kuomba?
Amen.
Niambie kama uko tayari kuomba. Are you ready to pray?
Amen.
Are you ready to pray?
Amen.
I'm so excited today kwa kile ambacho Mungu anaenda kufanya. Mungu abariki wote ambao mnakuwa mnatuma shuhuda zenu. Kwa kweli hizi shuhuda zinaniinua sana. Unajua, unaweza ukawa unafanya huduma na watu wakaguswa na wasikwambie, na usione kama vile kuna mguso. Lakini Mungu awabariki wale ambao mnashiriki maombi haya, lakini you come inbox na kuniambia, Pastor, asante kwa maombi, Mungu amenitendea hiki, Mungu amenitendea hiki. Na kama wiki iliyopita nilipokea jumbe nyingi sana, watu wamepata kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This time milango ya kazi Mungu alifungua. Watu wengi ambao wamekuwa wanashiriki maombi yetu ya Shushani, Mungu amewapa kazi. Na kuna binti mmoja, yeye yuko Dodoma na ana shida ya kusikia, lakini wanashiriki maombi yetu ya Shushani.
I remember alinitafuta last week akaniambia, "Pastor, ninafanya kazi kwenye kampuni fulani, lakini hiyo kampuni kwenye hilo eneo mkataba wake umeisha, wanaleta kampuni nyingine, ninaenda kuomba kazi kwenye ile kampuni nyingine, inaomba uniombee." Nikaomba naye, lakini bahati mbaya kwenye ile barua ya kuomba kazi akuandika namba yake ya simu. Kwa alipeleka maombi, wenzake wote wakapigiwa simu, yeye hakuitwa kwa sababu barua ameandika kila kitu, lakini hakuna namba ya simu. Akanipigia siku ya Jumapili, natoka ibadani, akaniambia, "Mama, mama, naomba uniombee. Wenzangu wote wameitwa kwenye hiyo kazi mpya, mimi sijaitwa, lakini nimekumbuka photocopy ya hii barua ninayo, sikuweka namba ya simu." I don't know what happened. Tuliomba, nikamwambia amka asubuhi Jumatatu, go there na kamuone bosi. Na Mungu mwema, alipofika tu akakutana na bosi. Bosi akamwambia, ni kweli niliona barua yako na sikuwa na chochote, na ilibaki nafasi moja tu, na bora ulivyokuja basi umepata kazi. Huo ulikuwa ni muujiza mkubwa sana. Mungu alimwandaa. Nataka nikwambie, Biblia inasema wakati na bahati wapata wote. Bahati yako ipo, baraka zako zipo. Adui anaweza akazichelewesha tu, lakini hawezi kuzizuia. Haijalishi nani anazuia, lakini baraka zako zipo, na wewe unaenda kupokea muujiza wako. Na leo tunaenda kuliitia jina la Bwana, na Mungu anaenda kuonekana. Mungu anaenda kufungua milango. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Praise the Lord.
Amen.
Tukisoma ile Marko 5, Marko 5 kuanzia mstari wa 25 na kuendelea, nisikize vizuri. I'm going to preach for few minutes, then we are going to pray. Marko 5:25 na kuendelea, anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12. Anasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Oh my God. Anasema aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. My God. Anasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Oh my God. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Je, anasema wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokuzongazonga, naye wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno lile. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu, oh my God, na kutetemeka, oh my God, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba huu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hii habari ya huyu mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, na ni habari ambayo tunaisoma kila siku tukienda makanisani. Since we were young tumekuwa tunaisoma, lakini kuna vitu ambavyo huyu mwanamke alivifanya. Ninatamani leo tukaombe kupitia huu mstari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa anatoka na damu kwa miaka 12. Aliteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, kusimfai kitu. Lakini kuna siku huyu mwanamke alichoka. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana alikuwa anasikia habari za Yesu sana, akuchukua hatua, but there was a day alichoka, akasema nimechoka, ninataka mabadiliko. Nimechoka, ninataka mabadiliko. Nimechoka, ninataka kupona. Nimechoka, Ninataka maisha mengine. Ni kama wewe ulipo hapo siku ya leo, Mungu anasema mtu huyu nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Mungu anataka wale watu ambao wananyenyekea mbele zake, ambao wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtwikeni fadhaa zenu zote, maana yeye anajishughulisha na mambo yenu. Anataka tumtwike. Anasema niite nami nitakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu waliochoka. Pale ambako akili zetu zimefika mwisho, ndipo yeye anaanza. Ndio maana alisema, lazima nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Katika jina la Yesu. Leo ni mwisho wa mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alidhamiria, akasema leo ni mwisho, nitashika pindo la vazi la Yesu, liwalo na liwe, nitashika pindo na nitapokea uponyaji. She was tired. Sijui ni kitu gani kimekuchosha. Yawezekana ni ugonjwa ulio nao, yawezekana ni kisukari. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ni pressure inakutesa, yawezekana ni changamoto za ndoa, changamoto za mahusiano, yawezekana ni changamoto za kiuchumi. You are tired of it. Natamani leo tukatamke ya kwamba leo ni mwisho wa mateso yangu katika jina la Yesu. Leo ni mwisho wa mateso yangu katika jina la Yesu. Leo natoka kwenye haya mateso. Natamani tukatamke maneno haya, tukae kama yule mwanamke aliyedhamiria kwenda kushika pindo, akasema nikishika pindo tu nami nitapokea uponyaji. Na sisi tukatamke leo kwenye maombi haya katika jina la Yesu, leo ni mwisho wa mateso yangu. Unajua mateso ulio nayo, unajua lile ambalo ulilo nalo, liambie leo katika jina la Yesu. Wewe umasikini, leo ni mwisho wako. Katika jina la Yesu. Wewe ugonjwa unaonitesa, leo ni mwisho. Katika jina la Yesu. Wewe kukosa kazi, leo ni mwisho, ninakwenda kupata kazi. Katika jina la Yesu. Inatosha kuwa single. Huu ni wakati wangu wa kuingia kwenye ndoa na kupata mwenzi wangu wa maisha katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa. Yule mwanamke alidhamiria, na sisi tukatamke siku ya leo, tukatamke leo ni mwisho. We unajua ni kitu gani kinakutesa leo, ukakiambie leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako Ee Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, ninayatangazia mateso yangu ya kwamba leo ni mwisho katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele Ee Yesu, ya Roho Mtakatifu, mateso kwamba leo ni
Kila linalonitesa leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Magonjwa yanayonitesa leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Upweke leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Mateso leo ni mwisho.
Mwisho.
Kila kinachonitesa leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hauna mamlaka, ninakutangazia leo ni mwisho. Achia maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Omba katika jina la Yesu. Ora bashetelebosa. Omba, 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 omba. Rikora basetelebo. Rekere baba shatara baba. Rokora basatelebo shata. Rokora basatere baba. Ora bashetelebo.
Teketeza, ninaharibu, ninabomoa, ninaharibu, ninabomoa, ninaharibu, ninabomoa.
Yakakome ninaharibu, ninafedhea, ninakatalia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Machie maisha yangu, achilia yoyote nisiyoipenda ikaachie maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Rekerebosata, rokorabasata, rokorabashata, orabasaya, rekerebasa, rokopaya, shanderekapa, rokorabasa, rokoribababasa, rokoribababasa, rikorabasa, rekereboshata, rokoribasata, rokoribashata, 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 rokoribakariaba.
Baba, onekana shambani Bwana, ukatende kwenye maisha yangu, mwenye nguvu, kwako yote yanawezekana. Hey, Yesu, natangaza mateso hayatadumu tena, mateso yakakome, mateso yakamalizike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hauna mamlaka, hauna mamlaka.
Kila mateso mwanamke, mateso yakakome sasa hivi.
Rokorabasa, rokorabasata, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kila linalotesa maisha yako ninalitangazia kwamba leo ni mwisho katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila maumivu, kila magonjwa, kila mateso, kila vifungo vinavyotesa maisha yako, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu vikakuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Kila kinachokukosesha usingizi, kila kinachoumiza moyo wako, kila kinachokupa hofu, katika jina la Yesu, leo ni mwisho.
Amen.
Ukawe huru katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaendelea kuomba. Tunaendelea kuomba. Oh my God, oh my God, oh my God. Tumesoma, anasema ukisoma ule mstari wa 27, Marko 5:27, anasema aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi. Biblia inasema kwenye ile Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia.
Sikia.
Tamani Mungu akupe sikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na sikio, masikio yako yaweze kusikia sauti ya Mungu. You need to be sensitive to the voice of God. Uponyaji unatokea kwenye kusikia. Wengine wanakwambia, "Pastor, natamani kusikia." Kuna mambo unapitia, unatamani kusikia Mungu anasema nini. Kuna hali unapitia, unatamani Mungu aseme kitu. Unahitaji uwezo wa kusikia, unahitaji neema ya kusikia. Huyu mwanamke aliposikia ya kwamba Yesu anapita, ndio ukawa uponyaji wake. Unahitaji kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kusikia. You need to hear. You need to hear. Ee Yesu, nipe neema ya kusikia sauti yako. Ee Baba, nipe neema ya kusikia sauti yako. Nipe neema ya kusikia kutoka kwako. Musa alikuwa na uwezo wa kusikia. Samuel wakati Mungu anamwita hakuwa na uwezo wa kusikia na kujua ya kwamba this is the voice of God. Kwa kuna ishu ya kusikia na kutambua ya kwamba hii ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani Mungu akupe neema ya kuweza kusikia. You just need to hear. Mfalme Yehoshafati wakati anaenda kupigana vita, katikati ya kutaka kuanza kupigana, katikati ya hofu, akasikia, akaambiwa, you don't need to fight this battle. Hautahitaji kupigana vita hii. Wana wa Israeli walisikia Mungu anawaambia, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Yawezekana jaribu lilo nalo Mungu alishaachilia jibu. Oh my God. Ila haujakuwa na uwezo wa kusikia. You just need to hear. Hey, Yesu, nipe neema ya kusikia. Ee Baba, nipe neema ya kusikia kutoka kwako. Nipe neema ya kusikia sauti yako. Nipe neema ya kusikia kutoka kwako. Sema, ee Yesu, nipe neema ya kusikia kutoka kwako.
Ee Yesu, nipe neema kusikia kutoka.
Ee Yesu, nipe uwezo wa kusikia sauti yako.
Ee Yesu, nipe uwezo wa kusikia sauti yako.
Ee Baba, nipe neema ya kukusikia.
Ee Baba, nipe neema kukusikia.
Nipe neema ya kukusikia.
Nipe neema kukusikia.
Nipe neema ya kukusikia.
Nipe neema kukusikia.
Omba katika jina la Yesu.
Katika
Ora basheterebokoria rekerebosayadereboshata rokori baba baba rokori baba baba ori bashetereba rokomayanderebosa rokori baba soya rokomayandereka shamandereka pa.
Kwa kusikia Bwana. Ee Yesu, neema katika Ee
Yesu, nipe neema ya kusikia.
nipe neema I Jina la Yesu.
Want to hear from you. I want to hear from you. I want to hear from you.
Jina
Oh, Rabasete Shamandere Kopa Rokori baba baba, omba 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 omba.
Ee Yesu, neema la Yesu. Sikia
Ora kasete reboshata Rokori basate rebasata Rokarabashata Rakarabasata Mayandore kayaba Shamandere kopaya Rokopaya mande Sikori bakaria baba Yeketerebosiaba Yekerebositoreba Rokopaya mande Rokositarabashata Rokomayandere kapa.
katika Bwana Oh, katika Bwana kwa kuwa sema kinywa chako pia nipe neema, nipe neema.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninanyamazisha kila sauti ya kila sauti za maadui, kila sauti za wachawi, kila sauti zilizo katika jina la Yesu ninanyamazisha, ninanyamazisha,
Ninanyamazisha kila sauti ya kipepo, kila sauti za maadui, kila sauti za wachawi, kila sauti zilizo kinyume nami, katika jina la Yesu ninazinyamazisha, ninazinyamazisha, ninanyamazisha sauti za adui zangu, ninanyamazisha sauti za wasionipenda, ninanyamazisha, ninafunga vinywa vyao, ninafunga vinywa vyao, ninafunga vinywa vyao.
sauti za adui zangu, ninanyamazisha sauti za wasionipenda, ninanyamazisha, ninafunga vinywa vyao, ninafunga vinywa vyao, ninafunga vinywa vyao.
Wale wanaonitakia mabaya leo ninafunga vinywa vyao, ninafunga vinywa vyao, ninafunga vinywa vyao.
Wale wanaonitakia leo ninafunga vinywa vyao, ninafunga vinywa vyao, ninafunga
Omba katika jina la Yesu.
jina
Rikapayandereboshata rokoribabababashetereba rokoribababababa.
Bwana
Ninanyamazisha sauti za adui, ninanyamazisha sauti zilizo kinyume katika jina la Yesu. Kila kinywa kinachonena mabaya, kila kinywa kinachonena mabaya kikateketee,
kila sauti za sauti
kikateketee, kikateketee, kikateketee.
kila
Ora bashetereba rokomayandereboshata rokoribasetereba rokoribasata rekerebosia rokoribabababa rokoribababa.
la Yesu katika
Omba, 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 omba. Funga vinywa vyao, funga sauti zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roko mayande shekere baba baba, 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 rokori baba baba, rokori baba baba, shekere baba baba, rokori basata, rokori basia, rekere bosaya, mayandore kayaba, yekere bosito, roko mayando, rokori basata, yekarabasata, rekere bosiaba, shekere baba baba, shekere baba baba, shekere baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
maneno yao jina la Yesu, timu yao kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, ninapoona kati yangu nasema katika Yesu, damu ya Yesu damu ya Yesu juu ya afya ya Amen. Amen.
Nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Nalihitaji jina lako, nami niwe salama.
Naliita jina lako, my God, nami niwe salama. Tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba. Oh my God, oh my God. Tumesoma mstari wa ngapi? Tumesoma mstari wa 27, si ndio? Tumesoma mstari wa 27, anasema aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Katika jina la Yesu, leo ninagusa pindo la vazi la Yesu. Katika jina la Yesu, leo ninagusa pindo la vazi la Yesu. Katika jina la Yesu, leo ninagusa pindo la vazi la Yesu. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Are you ready to pray? Tunakwenda kugusa pindo. Oh my God, kila kitu kinayeyuka. Kila kitu kinaachia. Kila kitu kinayeyuka. Katika jina la Yesu, ninagusa pindo la Yesu. Ninashika pindo la Yesu. Ninagusa pindo la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, leo
Katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu,
ninashika pindo la Yesu.
ninashika pindo la Yesu.
Leo ninagusa pindo la Yesu katika jina la Yesu.
Leo ninagusa pindo la Yesu katika jina la Yesu.
Leo ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo.
Leo ninagusa pindo la Yesu, ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo.
Omba katika jina la Yesu. Ora baba shetere bokoria, roko mayandele baba, rokori baba baba baba, rokori baba baba baba, shandere kapa. Oh, ora baba baba, re baba baba, roba baba baba, rokori baba baba, rokori baba baba, ekere baba, rokori baba baba. Ninagusa pindo, ninagusa pindo, ninagusa pindo katika jina la Yesu. Hakuna cha kunizuia. Ninagusa pindo, ninagusa pindo. Ekerere soyama, shekerebo siyama, ekerebasata, rokoribasata, rikopayana, rokoribosata, rokoribosata, rakapayamando, rokomayande, shanderekapa, rokoribasata, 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 rokoribashata, rokorabasata, rokorabababa, rokoribasata rabashata, rakatakaraba, rokoribashata, rokoribosata, rokoribosata, rokosataraba, rokorababa, shandarabasata, rokorabasata, rokorabasata, rokorabashata, rokorabasata, rokoribosata, rokorabababa, rokorabababa, rokoribasataraba, rokorabababa, robabababa, rokomayande, shakarabasata, rokomayanda, sekereboshata, rokoribosata, rokoriboshata, rokoribasaya, mayandere boya, rokomayande, chenderekapa, rokorababa, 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 rokorababa. Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema alipita nyuma ya makutano akashika pindo la Yesu. Na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kwa kipindi kile mwanamke alikuwa anatokwa na damu alikuwa ni najis, kwa maana uruhusiwi kutoka nje mbele za watu, na yamkini watu wakikujua ya kwamba umefika katikati yao na uko kwenye hali ile ya kutoka damu, unaweza hata ukauawa kwa sababu unawanajis. Lakini huyu mwanamke alienda kinyume cha utaratibu.
Oh my God. Alisikia lile neno la Yesu alilosema kwenye ile Mathayo 19:30, anasema lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Akasema walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hey my God. Hey my God. Ukisoma Mathayo 20:16 anasema vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza. Oh my God. Wa mwisho watakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Natamani tungeomba ili ombi katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume cha utaratibu. Leo ninagusa pindo la Yesu. Listen to me. Yawezekana hilo unalolihitaji, una haki ya kulipata, lakini inawezekana Mungu amelipanga litokee mwakani, but we need it now. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need it now. We need that overtaking anointing. Kuna mambo watu wanayafanya kwa miaka 10, lakini kwa sababu ya upako wa kasi. Oh my God, thank you Holy Spirit. Upako wa kasi. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa upako wa nini? Wa kasi. The overtaking anointing, the speed anointing. Inawezekana katika ule msululu wa Yesu kulikuwa kuna watu ambao Yesu alikuwa anataka kuwaombea wapokee uponyaji, lakini huyu mwanamke akawa overtake. Oh my God. Akashika pindo. Akashika pindo. Katika jina la Yesu napokea upako wa kasi. Oh my God, kwenye maisha yangu.
Amen.
In the mighty name of Jesus, I receive the overtaking anointing. Nitapita kwenye kila eneo, nitapita kwenye kila eneo na nitafanikiwa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunapokea upako wa kasi. Huyu mwanamke alikuwa sijui alikimbiaje akaenda kushika pindo la Yesu. I don't know mbio alizokuwa nazo, lakini na sisi tunapokea nguvu siku ya leo. Biblia inazungumza habari za Eliya na Ahabu. Wakati Eliya ameamuru mvua ije, mvua ilivyokuwa inakuja, Biblia inasema Ahabu aliondoka na magari, Eliya aliondoka kwa miguu, lakini Mungu akamtia nguvu viunoni mwake, akampita Ahabu. That was overtaking anointing. Katika jina la Yesu, upako wa kasi uje juu yangu.
Amen.
Katika jina la Yesu, upako wa kasi uje juu yangu.
Amen.
Kila kilichochelewa kikafike kwa haraka.
Amen.
Kila kinachochelewa kikafike kwa haraka.
Amen.
Katika jina la Yesu, upako wa kasi uje juu yangu. Are you ready to pray?
Amen.
Are you ready to pray?
Amen.
Na utaamuru kasi kwenye kila eneo la maisha yako, kasi kwenye mahusiano yako, kasi kwenye ndoa yako, kasi kwa watoto wako, kasi kwenye biashara, kasi kwenye kazi. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama una kasi kwenye familia. Roho ya kucheleweshwa itakuachia. Tutakapoachilia upako wa kasi, roho ya kucheleweshwa itakuachia.
Amen.
Umecheleweshwa kwa muda mrefu, umengoja kwa muda mrefu. This is your time to come out of the box.
Amen.
This is your time to shine. Oh my God. This is your time to flourish. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, napokea upako wa kasi.
Amen. Amen.
Upako wa kasi uje juu yangu, uje juu ya familia yangu, uje juu ya uchumi wangu, kila eneo ambao unataka kasi ya kiungu ishuke leo.
Amen.
Umeomba kazi mpaka leo hujaitwa, umefanya interview mpaka leo hujapigiwa simu kwenda kuanza kazi. Kuna mahali unasubiri malipo yako mpaka leo hujalipwa. Leo upako wa kazi, umeanza ujenzi, unasuasua kila siku unatamani kwenda kuweka tofali unashindwa. Leo upako wa kasi utakuja na kushusha baraka. Yupo mtu unaenda kufanya mtihani, unaanza mitihani na hujamaliza ada na you don't know what to do. Upako wa kasi utakaposhuka juu yako, fedha zitakuja katika jina la Yesu. Napokea upako wa kasi.
Katika jina la Yesu napokea upako wa kasi. Ninatangaza kasi kwenye kila eneo la maisha yangu. Are you ready to pray?
Amen.
Are you ready to pray?
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, napokea upako wa kasi.
Baba, katika jina la Yesu, mamlaka ya Roho Mtakatifu, napokea upako wa kazi.
Kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, napokea upako wa kasi.
Kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, napokea upako wa kazi.
Kila kilichochelewesha, kila kinachozuia kikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kilichocheleweshwa, kinachozuia, kikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napokea upako wa kasi, kasi kwenye uchumi, kasi kwenye ndoa, kasi kwenye familia, kasi kwenye huduma, kasi kwenye kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu napokea upako wa kasi.
Napokea upako wa kazi, kasi kwenye uchumi, kasi kwenye ndoa, kasi kwenye familia, kasi kwenye huduma, kasi kwenye kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu. Napokea upako wa kazi, katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu. Ora basheterebosa rikora baba baba
Kila kilichocheleweshwa kazi, napokea kazi katika kila eneo la maisha yangu.
rikora baba baba rokori basheterebosa rekerebosiama rokori basheterebosa rekerebosa rokori bashaterebosa rekerebosata rokori baseterebo rokori basatereba rokori bashata rokori basata rokorabasetereba rokarababa sheterebosata rokoribasata rokoribasa.
Chochote ninachokifanya, chochote ninachokifanya kikapokee kasi kwa jina la Yesu, kikapokee kasi kwa jina la Yesu Kristo. Napokea upako wa kazi katika kila eneo la maisha yangu, kwenye biashara yangu, napokea upako wa kazi kazini mwangu, napokea upako wa kazi kwenye huduma yangu, napokea upako wa kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, napokea upako wa kazi, napokea upako wa kazi.
Ora baba baba, nitaenda mbele, nitafanikiwa, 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 nitafanikiwa. Ora bashete rokopayandereba rokoribababa shenderekapaya. Ora baba baba, ora baba baba, ora baba baba, ora baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, napokea upako wa kasi, napokea upako wa kasi katika jina la Yesu.
Chochote kilichosimama, chochote kilichotengenezwa, natangaza kikaje saa hii kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Upako wa kazi ukaje juu yangu saa hii, ukaje juu yangu saa hii, ukaje juu yangu saa hii.
Ora bashete mayanderekopa rokopayan sheketerebo shekerebababa shekerebababa shekerelelele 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 ekereboshata rokorabasata rokoribasata rokorabasata rokomayando shandere kayaba rokobayande rokoribasata rokomayanda rekesataraba rokorabababa shendarababa rokoribababa rokorababasata rokorabasata rokoribashata katika jina la Yesu.
Kasi kila eneo, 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 kasi kila eneo. Chochote kilichosimama kikaanze saa hii, kikaanzishwe saa hii, kikapokee kasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninapokea upako wa kazi, upako wa kazi ukaje juu yangu, ukaje juu yangu, ukaje juu yangu, ukaje juu yangu, ukaje juu yangu. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, upako wa kazi ukaje juu yangu, ukaje juu yangu. Amen.
Amen. Tunaenda kuomba ombi letu la mwisho. Oh my God. Oh my God. Natamani tungeendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea kusoma ile Marko 5, my God. Marko 5, Marko 5, mstari wa 34. Tunaenda kuomba leo ombi letu la mwisho. Biblia inasema akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Hapa kama enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hehe. Enenda zako, imani yako imekuponya, usiwe na msiba wako tena, katika jina la Yesu. Kila msiba kwenye maisha yangu leo ni mwisho. Kila fedhea kwenye maisha yangu leo ni mwisho, katika jina la Yesu.
Amen.
Kila ugonjwa kwenye maisha yangu leo ni mwisho. Sema katika jina la Yesu, kila msiba kwenye maisha yangu leo ni mwisho.
Katika jina la Yesu, msiba kwenye leo ni mwisho.
Kila aibu kwenye maisha yangu leo ni mwisho.
Kila aibu kwenye maisha leo ni mwisho.
Kila fedhea kwenye maisha yangu leo ni mwisho.
Kila fedheha kwenye maisha leo ni mwisho.
Ninatangaza majira mapya, ninatangaza majira mapya kwenye maisha yangu, majira ya kicheko, majira ya baraka, majira ya amani, Majira ya furaha, kila msiba leo mwisho, na natangaza majira mapya.
Ninatangaza majira mapya, ninatangaza majira mapya kwenye maisha yangu, majira ya kicheko, majira ya baraka, majira ya amani, Majira ya furaha, kila msiba natangaza majira mapya katika jina la
Omba katika jina la Yesu. Rikorabasheterebosa, katika jina la Yesu, kila msiba leo ni mwisho, kila aibu leo ni mwisho.
katika jina la natangaza majira katika majira ya natangaza majira katika jina la Yesu.
Ninatangaza majira mapya, ninatangaza majira mapya, ninatangaza majira mapya.
Msiba
Orabasheterebo, rokorabababa, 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 katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatangaza majira mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oramasheterebo, rekerebo sata,
Aibu
Natangaza majira mapya,
rokoribababa, rokoribababa,
kwa maisha
mabadiliko, natangaza mwanzo mpya,
orabaseta, rikorabashaya, rekerebo
tangaza
natangaza mwanzo mpya,
sata, rendere
msiba
natangaza uzima uwepo wako ukawe neema yako ikawe nami,
kapa, rondere kapa, rondere kapa, rondere kapa,
maisha yangu,
kibali chako Bwana.
rondere kapa,
ninatangaza majira mapya kwenye
Natangaza majira mapya.
rondere kapa,
maisha yangu,
Baba, wewe
rondere kapaya,
majira ya
uliobadilisha nyakati na majira,
roko mayandereba, shekereba
majira ya
wewe ndiye unabadilisha majira.
soya. Yesa, yesa, mayendereko, shakarabasata.
Baba, natangaza majira mapya, majira ya furaha, majira ya amani, majira ya furaha, majira ya baraka, kila eneo, kila eneo, majira ya faida kila eneo, majira ya kufanikiwa, majira ya kubarikiwa, majira ya baraka zako, majira ya kustawi, majira ya kustawi.
Ninatangaza majira mapya, ninatangaza majira mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, majira mapya, majira mapya, majira mapya, majira mapya.
Hey, Yesu, ninatangaza majira mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Orabashata, rokorabasa, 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 shakarabasata, rokorabababa,
Haya ni majira yangu ya kubarikiwa, haya ni majira
ninatangaza majira mapya.
katika jina la Yesu.
yangu.
Amen.
Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey, Yesu we, nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey, Yesu we, nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey, Yesu we, nisaidie. Tunapoenda kukabidhi mahitaji yetu mbele za Mungu, nikumbushe tu ya kwamba kama ilivyo kawaida yetu ya kwamba mwanzo wa mwezi tunakuwa na maombi ya mfungo wa masafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuanzia Jumatatu tarehe 7 tutakuwa na maombi yetu ya mfungo wa masafa. Amen.
Amen.
Haleluya. Tutakuwa na maombi yetu ya mfungo wa masafa.
Amen.
Sisi tunaomba mpaka kitu kitokee. Kwa tuna ratiba ya kufunga na kuomba kila mwezi. Kila mwezi tutakuwa na maombi ya kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 11 kwa siku zetu 5 tutakuwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuomba, na baada ya hapa nitaposti prayer points na kila kitu. Jiandae kwa ajili ya kusogea mbele za Mungu. Daudi alisema neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakayoitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, ni utazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. What we need is to be close to God. Tunachohitaji ni kuwa tu karibu na Mungu ili Mungu aweze kufanya. Usibweteke na miujiza ambayo umepokea, usibweteke na majibu, bado kuna zaidi ambavyo Mungu anaweza kufanya. Tunatamani Mungu akafanya. Tunapoenda wakati huu kuombea mahitaji yetu, kuna mwenzetu anaitwa Lilian Makwaia ambaye mtoto wake wa kike ni mgonjwa, na kwa mujibu wa mama yake anasema ghafla mtoto alikuwa ni mzima, lakini ghafla anajikuta hawezi tena kutembea, hana nguvu kwenye miguu yake. Wanasema si begi la shule alibeba, Ika affect uti wa mgongo, na kwa sasa wamemleta, atakuwa Muhimbili, hospitali ya Muhimbili. Natamani tukamuombe, na I believe tutapanga baada ya maombi, tutapanga siku kwenda kumuona ule mtoto na kuweza kuomba naye. Nadhani nitatangaza siku ambayo ninakwenda na watu wote tutaungana kwenda kumuona mtoto wetu. Ni mtoto wetu Lilian, amekuwa baraka sana kwenye maombi ya Shushani, ni mwana Shushani ambaye yuko siku zote. Natamani tukamshike mkono, na wakati tunapoenda kuomba tukamwombea mtoto anaitwa Brigita, I think anaitwa Brigita. Tunapoenda kuomba kitu tukaombee na wote ambao wana mahitaji, tukakabidhi mahitaji yetu mbele za Mungu. Naomba ufungue kinywa chako kwa dakika chache, mwambie Mungu kile ambacho unataka afanye, mwambie Mungu kile ambacho unataka akuguse, lile haja ya moyo wako ukamwambie leo, na Mungu anaenda kufanya kitu. Fungua kinywa chako, zungumza na Mungu wako. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu, Hey Yesu, nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu, Hey Yesu, nisaidie. Mwambie Yesu asikupite. Oh. Mwambie Yesu haja ya moyo wako. Ora bashere bosaya ndere kapaya ndere kopai. Rokori basori kashetere bokori abasa. Rinda rakasitore bokori. Mayandere kasiori kotayama. Rokori basoyoma. Ora basea. Shandere bosoyo. Mayandori koribosita. Shekere bosia mayandere kopai. Oribasoyama. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu, Hey Yesu, nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu, Hey Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wameshiriki maombi haya siku ya leo. Asante kwa maana wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu na kuyajibu. Naomba Baba ukaonekane, usiwaache wala kuwapungukia, ukawatendee mema, ukawatendee miujiza, ukawabariki na kuwainua. Usiku wa leo wakakuone wewe na wakaone nguvu zako. Gusa walio wagonjwa, gusa wenye mahitaji, gusa wenye uchungu na vilio, ukawakumbuke. Kila aliyekuita ukamuitikie, maana wewe ni Mungu unayesikia. Tunakemea roho za malipizi na visasi, hazina mamlaka. Lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu, amen. Asante kwa ajili ya matoleo ambayo tunaenda kukutolea, wale wanaokutolea kwa ajili ya ibada hii, ukawabariki na usiwapungukie katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tumemaliza maombi yetu, namba zetu za sadaka hizo hapo. Tunamshukuru Mungu. Kumbuka tu Jumatatu tunaanza mfungo wetu wa masafa na nitaweka ratiba hapo. Mnisamee watu wasema, "Pastor, mbona haupo active kwenye mtandao?" Niwie radhi sana, nimekuwa na mambo mengi ya kihuduma, lakini pia likizo hii watoto wako nyumbani, so I'm playing both parts and I thank God naendelea vizuri, lakini Jumanne nao watakuwa wameenda shule na nitapata utulivu mzuri. Mungu awabariki sana, ninawapenda na ninawatakia usiku mwema. Bye bye. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey, hey, Yesu nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Oh, hey, Yesu nisaidie. Mimi nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey, Yesu hey, Yesu Yesu nisaidie. Mimi nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey, Yesu hey, Yesu Yesu
Nisaidie.
Mimi nainua macho yangu, oh, na kupaza sauti yangu. Hey, Yesu hey, Yesu hey,
Nisaidie.
Nainua. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Thank you all of you. Nawapenda. Tukutane Jumatatu kwenye maombi ya masafa. Hey, Yesu
Nisaidie.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante.